Nafikiri utakuwa unakumbuka mwaka jana kulikuwa na story nyingi sana kuhusiana na Hanston kusainiwa WCB na vitu kama hivyo. Katokea tetesi nyingi kwamba Hanston amechomolewa WCB Wasafi kwa sababu ya nidhamu, hana nidhamu nzuri na vitu kama hivyo. Mambo mengi sana yalitokea katika mitandao ya kijamii na watu wakazusha mengi sana. Karibu, hii ni About Bongo TV, mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu kisha bonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Itakuwa poa sana ukibonyeza na hiyo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Of course, Hanston amefanikiwa kufanya interview naweza kusema na waandishi wa habari katika jukwaa la Fiesta huko pale ilifanyika Leaders, ndio. Sasa siku hiyo ya Fiesta alifanikiwa kufanya interview na waandishi wa habari na kwa mara ya kwanza amefunguka baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kuhusiana na mpango wake na WCB jinsi gani ambavyo ulikuwa, na amefunguka mengi sana katika interview hiyo kwa kuongea mazito na kuonekana ya kwamba yeye na WCB alivyoondoka hakukuwa na maelewano mazuri kutokana na hayo ambayo aliyazungumza kwenye interview. Of course, sio mara moja, sio mara mbili watu wamekuwa wakiondolewa kwenye lebo au wakiondoka kwenye lebo wanakuwa wanaweka wazi, si ndio? Lakini Hanston imemchukua muda kidogo kwa sababu ni mwaka jana mpaka mwaka huu na mpaka kafikia hatima Salamu aliandika mambo mengi kuhusiana na msanii kuondoka WCB, baadaye ikaja kuwekwa wazi kuwa Hanston ndiye ambaye ameondoka WCB na ikaonekana ya kwamba ana nidhamu. Sasa nikupe nafasi umsikilize Hanston kitu ambacho amekiongea. Msikilize.
Hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo no, kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana, lakini mziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya my music. Ila ningesema niongelee nilikuwepo wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja, sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu haitambui kabisa. Kuna watu wanajua mziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa, yeah, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya mziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye mziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu, watu hakuna chochote hicho. Yani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti
Kuna wasanii wanaamini bila ya kuwa signed kwenye record label tatu hapa Bongo, labda Kiss Music, Konde Music, lakini pia WCB, basi huwezi kutoboa. Kidesign kadri ambavyo nazidi kukusikiliza, hutaki kabisa kutaja hilo neno WCB, lakini pia unaamini kuwa kuna watu hawaamini kwamba mziki mzuri
you know Burna Boy, you know Star Boy, you know Tory Lanez, you know every artist, you know? Is that on the label you said? Yeah? Yeah, oh, yeah, man, we're here to push the music, man, for real, for everyone, everywhere, man.
Hapo kwenye lebo pia.
You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa ninachofanya mimi, yani nothing, my bro.
Lakini watu ambao Hanston wana ushawishi ni watu ambao wanaweza kupull up kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uamini katika hilo?
Umenitambua mimi kupitia nini?
Kupitia wewe.
Yeah, man. So that's it, bro. Hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa. Hakuna kitu kibaya, sio tuseme bila nani au bila nini bila nini. No, kweli upo. Wewe unajua watu wengi wengine wapya sasa hivi wanagezwa kwenye artist, si ndio? Na wasanii ambao wa zamani, si ndio? Kwa hiyo tusubiri tu tuone, hamna jambo, sijui nisemeje, yani unaelewa.
Bana Hansi, kuna story inasema upande ambao ulikuwepo bado tuko hapo hapo, upande ambao ulikuwepo sasa hivi wanaendelea wanakupiga vita sana kwenye muziki wako, wanajaribu kukuzibia mianya yako.
Mimi sina upande, bro. I'm here to represent my music everywhere.
uvumilivu kwa kushika.
Of course huyo ni Hanston ambaye amefunguka na kuongea mengi sana kuhusiana na hiyo interview ambayo ameifanya katika jukwaa la Fiesta baada ya Fiesta kwenda kutumbuiza pale na vitu kama hivyo, akaenda kuongea hapo. Unaonekana ya kwamba Hanston kwa namna yake kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa mpaka yeye kutumuliwa WCB Wasafi. Sijui ni nini ambacho kimetokea na hakuweka wazi sana ya kwamba walikorofishana kivipi, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba nidhamu ndio ambayo ilikuwa imeshindikana, kwa sababu mwaka jana Sallam SK kama nilivyokuambia hapo mwanzo aliwahi kuweka wazi kuwa kuna msanii ambaye ataondoka WCB. Inaonekana ya kwamba haikuwa rahisi au haikuwa vizuri kwake yeye kutokuonyesha nidhamu vizuri kwa bosi wake ambaye ni Diamondplatnumz. Unafahamu kwamba Diamond ni CEO, hivyo unapomuonesha dharau bosi wako ina maana ya kwamba muda wote anaweza akaacha kufanya kazi na wewe na vitu kama hivyo. Stories zilikuwa ni nyingi sana na zikatembea sana katika mitandao ya kijamii kwamba Hanston ametumuliwa WCB Wasafi kutokana na kwamba hana nidhamu nzuri na hana adabu kwa watu ambao yupo naye. Mimi ni Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Endelea kufuatilia About Bongo. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu Alafu pia unaweza ukaniandikia kwenye comment, unafikiri hichi ambacho amekifanya Hanston kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na mpango wake yeye kuondoka WCB, unaonaje? Amefunguka pia kuhusiana na Burna Boy na vitu kama hivyo. Asante sana, endelea kufuatilia About Bongo TV. Karibu.
Hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo naona kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana. Lakini muziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya, my music. Ila ningesema niongelee nilikuwepo wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja. Sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu hawaitambui kabisa. Kuna watu wanajua muziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa, yeah, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya muziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye muziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu, watu hakuna chochote hicho. Yaani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti
Kuna wasanii wanaamini bila ya kuwa signed kwenye record label tatu hapa Bongo, labda Kizz Music, Konde Music, lakini pia WCB, basi huwezi kutoboa. Kidesign kadri ambavyo nazidi kukusikiliza, hutaki kabisa kutaja hilo neno WCB, lakini pia unaamini kuwa kuna watu hawaamini kwamba mziki mzuri
you know Burna Boy, you know Star Boy, you know Tory Lanez, you know every artist, you know? Is that on the label you said? Yeah? Yeah, oh, yeah, man, we're here to push the music, man.
Hapo kwenye lebo pia.
For real, for everyone, everywhere, man. You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa ninachofanya mimi, yani nothing, my bro.
Lakini watu ambao Hanston wana ushawishi ni watu ambao wanaweza kupull up kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uamini katika hilo?
Umenitambua mimi kupitia nini?
Kupitia wewe.
Yeah, man. So that's it, bro. Hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa. Hakuna kitu kibaya, sio tuseme bila nani au bila nini bila nini. No, kweli upo. Wewe unajua watu wengi wengine wapya sasa hivi ndio wanageuzwa kwenye artist, si ndio? Na wasanii ambao wa zamani, si ndio? Kwa hiyo tusubiri tu tuone, hamna jambo, sijui nisemeje, yani unaelewa.
Bana Ase, kuna story inasema upande ambao ulikuwepo bado tuko hapo hapo, upande ambao ulikuwepo sasa hivi wanaendelea wanakupiga vita sana kwenye muziki wako, wanajaribu kukuzibia mianya yako.
Mimi sina upande, bro. I'm here to represent my music everywhere.
uvumilivu kwa kushika.
Hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo naona kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana. Lakini muziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya, my music. Ila ningesema niongelee nilikuwepo wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja. Sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu hawaitambui kabisa. Kuna watu wanajua muziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa, yeah, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya muziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye muziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu, watu hakuna chochote hicho. Yaani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti
Kuna wasanii wanaamini bila ya kuwa signed kwenye record label tatu hapa Bongo, labda Kizz Music, Konde Music, lakini pia WCB, basi huwezi kutoboa. Kidesign kadri ambavyo nazidi kukusikiliza, hutaki kabisa kutaja hilo neno WCB, lakini pia unaamini kuwa kuna watu hawaamini kwamba mziki mzuri.
you know Burna Boy, you know Star Boy, you know Tory Lanez, you know every artist, you know? Is that on the label you said? Yeah? Yeah, oh, yeah, man, we're here to push the music, man.
Hapo kwenye lebo pia.
For real, for everyone, everywhere, man. You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa ninachofanya mimi, yani nothing, my bro.
Lakini watu ambao Hanston wana ushawishi ni watu ambao wanaweza kupull up kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uamini katika hilo?
Umenitambua mimi kupitia nini?
Kupitia wewe.
Yeah, man. So that's it, bro. Hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa. Hakuna kitu kibaya, sio tuseme bila nani au bila nini bila nini. No, kweli upo. Wewe unajua watu wengi wengine wapya sasa hivi ndio wanageuzwa kwenye artist, si ndio? Na wasanii ambao wa zamani, si ndio? Kwa hiyo tusubiri tu tuone, hamna jambo, sijui nisemeje, yani unaelewa.
Bana Ase, kuna story inasema upande ambao ulikuwepo bado.
Bado tuko hapo hapo upande ambao ulikuwepo. Sasa hivi wanaendelea wanakupiga vita sana kwenye muziki wako, wanajaribu kukuzibia mianya yako.
Mimi sina upande bro, I'm here to represent my music everywhere.
Uvumilivu kwa kushi.
About Bongo TV.